Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu imesema kwamba Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kesho tarehe 31 Machi mwaka 2021 ataapishwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Dr. Mpango itafanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma kuanzia saa 9 alasiri. Hafla hiyo itarushwa moja kwa moja na vyombo vya habari vya radio, televisheni na mitandao. Mheshimiwa Dr. Mpango ataapishwa kushika wadhifa huo baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwasilisha mapendekezo ya jina la Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais katika kikao maalumu cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye jina hilo kuwasilishwa bungeni na kupitishwa kwa kura 363 sawa na 100% ya kura zote zilizopigwa. Sasa leo alipokuwa bungeni, haya ndio ilikuwa ni maneno yake ya mwisho kuliaga bunge hilo, na kuna sehemu alisema I'll miss the house, kwa maana kwamba amezoea kuwa bungeni, kwa hiyo atawamiss sana wabunge wenzake na of course mawaziri wenzake, na sasa hivi ndio hivyo, wadhifa wake utakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wanyonge. Nisaidie sana Mwenyezi Mungu aniongoze, nisiwe na chuki na mtu yeyote, wala nisionee mtu yeyote katika dhamana hii. Mheshimiwa Spika, napata ugumu kidogo unaponiambia kwamba sasa pengine wakinithibitisha sitarudi tena hapa. Na mimi nilizoea, na marafiki wengi, nina kaka zangu, nina pacha wangu, sasa nataka kuukana leo, nina shemeji zangu, nina dada zangu. Napata tabu kidogo, lakini kwa faida ya nchi yetu na kama ndio utaratibu, basi itakuwa hivyo, lakini nitabaki kuwa mwaminifu na karibu sana na bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kuzungumza na wananchi ambao wako mbali kidogo na hapa tulipo. Ni ndugu zangu, ni wananchi wa Buhigwe ambao walinichagua kwa kura 77% ili niwe mwakilishi wao hapa bungeni. Kwanza naendelea kuwashukuru kwa heshima walionipa. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nimeamua kwamba nikafanye kazi nyingine, na nilisema hivyo kwa kiasi fulani, lakini niliwaruhusu kwamba bado nina nguvu ya kufanya kazi. Ninawashukuru, na bado Buhigwe ndio kwetu, nitaendelea kuwa karibu nao. Na mimi nawaombea, naamini kabisa watapata mwakilishi mwingine mahiri kwa ajili ya kusemea matakwa yao, shida zao katika bunge hili. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Kigoma walioko humu, naamini kabisa kwamba bado wataendelea nao kuwa sauti ya wananchi wale wa Buhigwe na Kigoma kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakapopata nafasi Tarudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, nitarudi kuwasalimia na tutaona tutakavyoendelea kwenda kutetea maslahi ya wananchi wale na Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, nitakuwa nimekosa fadhila. Nitakuwa nimekosa fadhila kabisa. Mwanzoni nimemshukuru mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufikiria kwamba Philip Mpango anaweza kumsaidia kubeba jukumu hili la taifa letu. Lakini niliwashukuru pia chama changu, ndivyo nilivyosema. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee ni ushukuru sana uongozi wa chama chetu ambao umethibitisha pendekezo la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba niweze kumsaidia kazi na wakaridhia. Nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi mpaka nitakapokufa, sio kwa sababu tu ya nafasi ambayo nimependekezwa. Mpaka nitakapokufa nitaendelea kutetea na kuishi nidhamu, maadili na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, sasa naomba niondoke hapa, lakini I will miss the house. Mjadala mahiri, mjadala ambao unalenga kusukuma maendeleo ya mama Tanzania. Hata wale wachache ambao hawana imani ya chama chetu, najua wengine walichopoka tu, kama mdogo wangu mmoja naona ananiangalia pale. Nitapenda sana mkirudi tukawa pamoja, lakini kukaa kwenu upande mwingine mjielekeze zaidi na wasihi sana, mjielekeze kwenye priorities za mama Tanzania. Kile ambacho ni maslahi ya mama Tanzania mkitetee bila woga, bila kuangalia kwamba basi hiki kwa sababu kimetoka upande mwingine basi mnakikataa tu. Katika vitu viliniumiza sana ni pale ambapo mlikuwa mnaikataa budget ya serikali, budget ambayo inakwenda kuhangaika na maisha ya hawa Watanzania. Mliangalie sana hilo, sitawasukuma sana, lakini mliangalie sana maslahi ya mama Tanzania kwanza. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Katibu wa Bunge, na bado nitaendelea kukuita mdogo wangu, na watendaji wenzako wa Bunge walioko hapa na ambao wako huko wakiendelea kulihudumia Bunge. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, asanteni, asanteni, asanteni. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya upendeleo.